Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la matamshi bora. Leo tutajifunza namna ya kutamka maneno inavyostahili kwa kutumia sauti sh. Kwa hivyo tutaweza kutamka kwa pamoja sauti sh. Sauti sh, ama ukipenda herufi sh. Kwa hivyo tutaweza kutambua maneno na kuunda maneno ambayo yana sauti sh. Isitoshe, tutaweza kupata ama kutambua mifano katika sentensi ili tuweze kuelewa namna ya kuyatumia maneno haya. Kwa hivyo tutaanza kwa kutambua silabi za sauti sh. Na kabla ya kutambua silabi, ningependa tuweze kujikumbusha vokali za Kiswahili, maanake silabi hutokana na sauti na vokali. Kwa hivyo tutaanza kwa kujikumbusha vokali ambazo kwamba tuna a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Kisha silabi. Kwenye silabi tuna sha, sha, she, shi, sho, shu, sha, she, shi, sho, shu. Kisha tutaunda maneno. Kwa hivyo kuunda maneno, maneno ambayo yanatokana na silabi za sauti sh. Na tukianza kwenye upande huu tutaweza kupata silabi. Upande wa silabi tutaunganisha silabi na baadaye tuweze kupata neno hilo. Na tukianza na ya kwanza tuna sha, sha, mba, sha, mba. Kwa hivyo tuna neno shamba, shamba. La pili, she, ri, a. Tuna neno sheria, sheria. Tatu, tuna shi, shi na ka, shi, ka, shika. Tunapata neno shika. Isitoshe tuna sho, sho na ka. Tunapata neno au jina shoka, shoka. Kisha tupate mfano mwingine pale, shu, shu, ku, ru, shu, ku, ru. Tunapata neno shukuru, shukuru. Kisha tuna silabi mbili za sauti sh ambazo tuna shu na sha. Kwa hivyo pale tumeweza kutumia silabi mbili zenye sauti sh, shu na sha. Tunapata neno shusha. Kisha mfano mwingine ambao ni wa saba, she. Tuna she, re, he. Silabi tatu za Kiswahili, she, re na he. Kwa hivyo tunapata neno sherehe, sherehe. Mfano wa nane tuna sha, ngi, li, a. Kwa hiyo pale tuna silabi nne za Kiswahili, sha, ngi, li, a. 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo tunapata neno shangilia. Neno shangilia lina silabi 4. Kisha mfano mwingine tuna shi, shi, ba. Tuna neno shiba. Shiba. Natumai tunajua kushiba ni kufanya nini. Kisha mfano zaidi tuna shi, shi, nda. Shi na nda. Pale tuna neno shinda. Tuna neno shinda. Kisha tuna mfano mwingine shi na mo. Tunapata jina au neno shimo. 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 Mfano wetu wa mwisho tuna neno ambalo lina silabi tatu za Kiswahili. Tuna sha, wi, shi. Sha, wi, shi. Silabi tatu za Kiswahili. Bila shaka pale tuna neno shawishi. Shawishi. Kwa hivyo neno shawishi lina silabi tatu. 1, 2, 3. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano katika sentensi, kwani baada ya kuunda maneno haya tuweze kuyatumia kwenye sentensi. Kwa hivyo tutasema mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Na tukianza na mfano wetu wa kwanza tutasemaje? Babu ana shamba kubwa. Babu ana shamba. Babu ana shamba kubwa. Babu ana shamba kubwa. Kwa pale tuna neno shamba ambalo limeweza kutumia silabi sha. Kisha mfano wa pili, nilikula nikashiba. Nilikula nikashiba. Hivyo pale tuna neno shiba ambalo limeweza kutumia silabi ya sauti sh, shi. Kisha tatu, mfano wa tatu, mti ulikatwa na shoka. Mti ulikatwa na shoka. Pale tuna neno shoka ambalo limewakilisha silabi ya sauti sh. Kisha nne, wanafunzi walishinda michezoni. Wanafunzi walishinda michezoni. Wanafunzi walishinda. Tuna neno shinda ambalo limeweza kuwakilisha matumizi ya sauti sh, shi. Kisha mfano wetu wa tano, panya huishi kwa shimo. Panya huishi kwa shimo. Kwenye sentensi hii tuna maneno mawili. La kwanza tuna shimo ambayo imeweza kutumia sauti sh. La pili tuna neno huishi limeweza kutumia sauti sh. Panya huishi kwa shimo. Kwa hivyo tutaweza kusoma sentensi zile tuweze kuona namna sauti sh imeweza kutumika. Babu ana shamba kubwa. Nilikula nikashiba. Mti ulikatwa na shoka.
Wanafunzi walishinda michezoni. Panya huishi kwa shimo. Kwa hivyo natumai umeweza kuelewa namna ya kuyatamka maneno ambayo yana sauti sh. Basi baada ya pale tutaweza kulifanya zoezi letu la leo. Na kwenye zoezi la leo, tambua maneno ya sauti sh. Tambua maneno ya sauti sh. Utaweza kutambua maneno ambayo wewe umeyasikia, unayafahamu, ambayo hutamkwa sh. Kwa hivyo utaweza kutambua maneno angalau maneno matano. Maneno matano ambayo yana sauti sh. Basi na baada ya kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora ambayo yana sauti sh. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.